Obutwazi bwa Samia bukatandika ntubona, engoma y'obutwazi twazikwata twagimuwa, twamuwa rusaki tutiroko kokoroma.
Eiguru eimara lyona rugabanya kutura abaranzi nywena abatwazi bona b'eihanga twentutamba titukwita abantu kana ntushaba mukama waitu Masamia otujune nacho tugire kitinwa nk'abandi nacho tuli batambi nkabo tubona bali mu itambiro mara ntutamba ntukize endwara nkuru katwe byona.
Mimi nilisimama hapa ni Patian Rwegoshora Kashubi, katibu wa mkoa wa Kagera wa WATA, Umoja wa Waganga na Wakunga wa Tiba Asili mkoa wa Kagera. Waganga wa tiba asili huwa ni wa mwanzo kupokea wagonjwa na ni wa mwisho pia. Mgonjwa anapopata tatizo katika jamii anafikia kwa mganga wa tiba asili, kisha anapelekwa hospitalini. Na akisha shindikana hospitalini anarudi kwa mganga wa tiba asili kwamba kote nimehangaika sikuweza kupata mafanikio. Basi mganga wa tiba asili anaanza kutumia kila mbinu zozote ili kugundua ugonjwa. Akisha ugundua anamtibu mgonjwa na anapona, matokeo yake anapata shukurani na fadhila kwa Mwenyezi Mungu, kwani uganga sio ushirikina bali ni ibada kama ibada zingine, kwani mganga wa tiba asili aliyepewa karama hiyo ataulizwa siku ya Kiyama. Na mfano halisi ni kwamba mnaweza mkawepo ndugu 10 lakini mganga ni mmoja. Kwa nini wote wasipewe uganga? Basi ni karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hivyo tuitumie vizuri na tuendelee kuenzi. Kwa mfano kama hiki kibuyu ni container la kuwekea dawa. Kwa mfano mzuri, ukichukua chloroquine ya zamani, chupa yake ilikuwa na siri. Mzungu amesili kule, sisi tulikuwa tunasili kwenye vibuyu na kwenye mapembe, zilikuwa zinatunzwa dawa na zinaishi miaka na miaka, zinaendelea kuwasaidia wagonjwa. Kwa maana hiyo ndio maana ya vibuyu hivi, sio ushirikina wala sio matunguli. Tunguli ni chochote kile kinaweza kubadilika, hata kama ni chupa imetengenezwa na mzungu, inaweza ikabadilika likawa tunguli na likafanya maajabu makubwa sana. Na mwanzo mzuri, angalieni mabomu. Unaweza ukaona ni shoka, lakini ukichezea linaweza likalipuka na kuharibu watu. Kwa maana chochote kile kinaweza kutengenezwa na kikafanya vibaya ama vizuri kulingana na mtu alivyokiandaa. Lakini mganga wa tiba asili kazi yake kubwa ni kuponya na ataulizwa siku ya Kiyama.
Obutwazi bwa Nyerere bukatandika ntubona, engoma y'obutwazi twagikwata twagimuwa, twamuwa rushaki tutiroko kokoroma. Obutwazi bwa Nyerere bukatandika ntubona, engoma y'obutwazi twagikwata twagimuwa, twamuwa rushaki tutiroko kokoroma.
Engoma ya Nyerere tukakwata
Twagimuwa, twamuwa rushaki tutiroko kokoroma. Obutwazi bwa Samia bukatandika ntubona, engoma y'obutwazi twagikwata twagimuwa, twamuwa rushaki tutiroko kokoroma. Obutwazi bwa Samia bukatandika ntubona, engoma y'obutwazi twagikwata twagimuwa, twamuwa rushaki tutiroko kokoroma. Obutambi bwaitu bukatandika ntubona, engoma y'obutwazi bagikwata bagituwa, batuwa rushaki batiroko kokoroma. Obutambi bwaitu bukatandika ntubona, engoma y'obutwazi bagikwata bagituwa, batuwa rushaki batiroko kokoroma.
Kashazire nkome za kibanda.
Maana ya wimbo huu ulioimbwa hapa, wimbo huu uliimbwa wakati tunamwimbia Baba wa Taifa tukimkabidhi madaraka ili aweze kwenda kudai uhuru Uingereza. Baada ya kufika katika mkoa wa Kagera tuliimba wimbo huu. Maana yake ni kwamba ngoma ya utawala tuliweza tukamkabidhi, kisha tukamkabidhi kuku jogoo ili aweze kuwika mataifa yote yasikike. Na kweli aliweza kuwika na Mpaka tukawa tumepata uhuru. Leo hii utawala wa Samia umeanza, tunaona ngoma ya nani, ngoma ya utawala tumemkabidhi na tumemkabidhi kuku ili aendelee kuwika mpaka leo amewika. Mnaona tiba asili inavyoweza kusherekewa na mnavyoweza kuingia kwenye maonyesho. Unaona waganga walivyoweza kukutanika. Lakini pia waganga walipewa ngoma ya utawala kisha wakapewa jogoo ili waende kuwika. Leo wanawika katika viwanja vya furahisha. Asanteni sana kwa kusikiliza, tunaomba kuwasilisha.
Kwa jina mimi naitwa Januari Mayagwa kutoka mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba. Uhasili wetu wa uganga ni kuonyesha mababa na mababu jinsi walivyokuwa wanatibu kimila na desturi ya uganga. Nilianza kutibu mwaka 2001 kupitia kwenye ufundisho wa kurisishwa na mababa na mabibi kwenye ukoo wangu. Mimi natibu uganga huu kupitia kwenye ulisi wangu wa ukoo wangu. Natumia dawa asili kwa kutibu magonjwa mbalimbali. Naweza nikatibu magonjwa ya degedege, nikatibu magonjwa ya kukutana barabarani kama mambo machafu ya kutupiwa, majini mahaba na mambo mengine mabaya ambayo yanaweza yakasababisha mtu kupata magonjwa maradhi mabaya ya kifamilia. Ninaondoa mikosi ambayo mtu hawezi kujua aliyemtupia ni nani, akafanya kazi zake bila kuenda kwenye mzunguko wake. Kuna madawa mengine ambayo unatumia maombi tu ya mizimu, ukaenda ukaomba kwenye mizimu yako, mizimu na zenyewe zikafungua ule mfungo ambayo unakuwa umefunga mtu riziki yake au kazi zake. Unapiga magoti naomba mizimu kwa kutumia nguvu za Mwenyezi Mungu aliyetuumba ili asimamie zile dawa za mizimu ziweze kuponesha mtu anayekuwa ana matatizo mbalimbali ya kutupiwa. Ya kwangu ni hayo. Asanteni.
Enu egi nyimba. Enyimba egi omuntu abali omu bukama bakalya bakashemererwa bakwate enyimba bazina bashuba bakwate ekyoma eki. Yeah.
Obutwazi bwa Nyerere bukatandika ntubona, engoma y'obutwazi twagikwata twagimuwa, twamuwa rushake tutiroko kokoroma. Obutwazi bwa Nyerere bukatandika ntubona, engoma y'obutwazi twagikwata twagimuwa, twamuwa rushake tutiroko kokoroma. Obutwazi bwa Samia bukatandika ntubona, ngoma y'obutwazi twagikwata twagimuwa, twamuwa rushake tutiroko kokoroma. Obutwazi bwa Samia bukatandika ntubona, engoma y'obutwazi twagikwata twagimuwa, twamuwa rushake tutiroko kokoroma. Obutwazi bwa Samia bukatandika ntubona, engoma y'obutwazi twagikwata twagimuwa, twamuwa rushake tutiroko kokoroma.